Yo, what's poppin'? Naitwa Kenneth Kevin, exclusive African Sun, the one door in town, in charge wako wa stori za burudani, na naendelea kuku update kama ilivyo ada, na leo niko Unyamwezini kabisa kabisa, ambako inatokea stori moja kubwa sana kuhusiana na Rick Ross kwenye masuala haya ya kiburudani. Rick Ross amefanya kitu kikubwa sana ambacho kimefanya siku ya leo kuzungumziwa the world day, you know what I'm saying, baada ya kumnunulia mtoto wake nyama ya shilingi milioni 23 kama zawadi tu ya birthday yake. Sio, umenielewa vizuri? Yes. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala hilo, wameposti sana kwenye ma Insta story yake, si tu Bongo mpaka Ulaya wamekuwa wakichanganyikiwa nalo. Mtoto wake Rick Ross leo ilikuwa ni birthday yake. Awali Rick Ross mwenyewe alimpost kupitia kwenye official page yake na akasindikiza picha hiyo ya mtoto wake akimuwish happy birthday na ujumbe unaosomeka: "Last year you earned your first Wingstop on your birthday. This year the world is yours." Aka mention pale MMGB Bank. "I'm so proud of you, son. I know nothing will stand in between you and your dream. So let us enjoy life as we go hard. We expect obstacles, climb to great height." Akaendelea kwa kusema, "But the view from the top is well worth it. Happy birthday to my right hand. The empire continues." So huu ulikuwa ni ujumbe wa Rick Ross kwa mtoto wake huyo. Of course imekuwa ni kitu kimoja kikubwa sana kwa upande, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Rick Ross ni mtu fulani ambaye of course kujigamba ndio kwake, kufanya mambo makubwa kama haya ndio kwake, lakini hili la kununua nyama kwa shilingi milioni 23 ni jambo ambalo hatujalizoea kutoka kwake. So don't get twisted, don't get nowhere. Unaweza ukatazama birthday party jinsi ilivyokuwa hapo kutoka Unyamwezini usiku kuamkia leo. Yeah man, check it.